Mimi ninakuabudu ewe Baba, ewe Baba, ewe Baba, ewe Baba, mbele zako
Mimi ninakuabudu,
mikono
yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Ewe Baba, ewe Baba,
Mimi ninakuabudu.
Ewe Baba, ewe Baba,
Mimi ninakuabudu.
Mbele
zako nainama, mimi ninakuabudu.
Mikono yangu,
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Ewe Baba, ewe Baba,
Mimi ninakuabudu.
Ewe Baba, ewe Baba,
Mimi ninakuabudu.
Mbele
zako nainama,
mimi
ninakuabudu.
Mikono yangu,
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Ewe Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua Yahweh. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama Yahweh. Mimi ninakuabudu. Ewe Baba, ewe Baba,
Mimi ninakuabudu.
Ewe Baba yangu, ewe Baba,
Mimi ninakuabudu.
Mbele
zako nainama, mimi ninakuabudu.
Mikono yangu,
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Ewe Baba, ewe Baba,
Mimi ninakuabudu.
Ewe Baba,
Mimi ninakuabudu.
Mikono yangu,
Mikono yangu nainua,
mimi
ninakuabudu.
Mbele
zako nainama, mimi ninakuabudu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Baba kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Unastahili kupewa sifa.
Fadhili zako Baba ni za milele.
Fadhili zako Baba ni za milele.
Utakaye kuwako, fadhili zako Baba ni za milele.
Fadhili zako Baba ni za milele.
Fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Mwambie Mungu fadhili zako ni za milele.
Fadhili zako
Mwambie Mungu wewe ndiye unastahili kuabudiwa. Mwambie wewe ndiye unastahili kuinuliwa. Mwambie Mungu sikia kuomba kwangu. Mwambie Mungu sikia haja ya moyo wangu. Ni wakati wa kumwalika Bwana juu ya jambo lako. Mwalike Mungu juu ya haja ya moyo wako. Mwambie Mungu nitendee na mimi. Mwambie Mungu usinipite. Mwambie Mungu usiniache. Mwambie Mungu nakimbilia wewe ili nisiaibike milele.
Baba, katika jina la Yesu.
Mwambie Mungu haja ya moyo wako.
Baba, katika jina la Yesu,
Zungumza na Mungu. Mwambie Mungu unahitaji nini aweze kutenda.
kwa neema yako, katika jina la Yesu, Mtakatifu, wewe ni Mungu unayetenda makuu.
Anataka kutamka tu ili aweze kutenda. Mwambie Mungu tenda kwangu. Mwambie Mungu nikumbuke na mimi.
Asante mfalme wa amani, unastahili sifa, unastahili uweza, katika jina la Yesu.
Mwambie Mungu na mimi naomba unijibu. Usimwangalie mwenzako. Mwambie Mungu juu ya haja ya moyo wako. Yote unapitia kwenye majaribu, unapitia changamoto mbalimbali, unapitia kwenye mapito magumu.
Leo leo, asante Yesu kwa matendo zako makuu.
Mweleze Mungu usinyamaze. Mwambie Mungu usinyamaze.
Wewe ni mweza Yesu, unastahili sifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mwambie Mungu atende. Mwambie Mungu shughuli saidie. Haramaganati kigoromositi. Katika jina la Yesu Kristo, ila uweza wote wa adui shetani, ila mipango yote ya adui shetani, majini, mizimu, mapepo, toka, achia maisha ya mama huyu kwa moto wa magonjwa, toka, achia mama huyu, acha baba huyu, acha vijana, acha mabinti, acha watoto, acha kazi, acha ndoa, acha ume, acha mke huyu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ila vifungo vyote ya shetani, ila vifungo vyote ya kichawi, ila vifungo vyote ya kiganga, ila magano yote ya mateso nayavuta kwa damu ya Yesu, nayavuta kwa damu ya Yesu, nayateketeza mipango yote ya shetani, mipango yote ya wachawi, mipango yote ya waganga, toka achia, toka achia, toka achia, acha mama huyu, acha baba huyu, acha vijana hawa, acha wazee hawa, acha watoto, achia, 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 tunakunyang'anya, toka achia, acha baraka zetu, acha kazi zetu, acha amani, acha furaha zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tenda moto Bwana, tenda moto Bwana, tenda moto Bwana.
Wewe ni Mungu utoshaye, wewe unaweza, wewe unafanya, wewe unatenda zaidi ya kutenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, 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 Yesu ndani yetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tufungue Baba, fungua vifungo, fungua vifungo, fungua kamba, kwa jina la Yesu. Wewe ni muweza, wewe ni muweza, wewe ni muweza, wewe unafanya, wewe unatenda katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, tunavunja, tunaharibu, tunateketeza katika jina la Yesu. Achia, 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 tunaachia nguvu, tunaachia uwezo, tunaachia fire, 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 kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunateketeza ile mipango yote ya adui shetani, ile mipango yote ya kichawi, ile magano yote ya kichawi tunavuta kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Mungu uwezaye, achia baba yule, mwachie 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 baba yule, katika jina la Yesu.
Toka achia, toka achia, toka achia, acha kusanyiko, acha kusanyiko, acha baba huyu, acha mama huyu, acha watoto hawa, acha familia hii, acha kazi, acha mitaji, acha biashara, acha mifugo, acha mashamba, toka achia, toka achia, acha baraka zetu, acha baraka zetu, acha mali zetu, acha furaha zetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile vifungo vyote ya shetani, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, sababu ya upendo wako. Wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya, wewe ni Mungu unayeweza. Hata mchana wa leo unaenda kutenda, unaenda kutenda kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes. Asante Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaharibu, tunaamua, tunateketeza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba nakuinua Bwana na kukutukuza, maana Mungu wewe umejibu Bwana, tumepokea watoto wako, tumepokea maisha yetu, tumepokea mali zetu, tumepokea afya zetu, tumepokea mifugo yetu, tumepokea mashamba yetu.
Mwachie baba yule, mwachie baba yule katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, kwa sababu ni mwema, wewe unaweza, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni mfalme wa falme, wewe unafanya katika jina la Yesu,
Baba nakushukuru na kuinua Bwana na kutukuza, maana wewe ni mwaminifu. Kila roho zote za mapepo ya usingizi yote tunang'oa na kuyachoma moto.
katika jina la Yesu,
Toka, achia mwili na roho, acha nafsi kwa jina la Yesu Kristo, achia akili kwa jina la Yesu kwa mwana kondoo.
katika jina la Yesu,
Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli, shuka ukatufundishe, sema nasi Bwana, kupita kwenye mtumishi wako, mtumie Bwana kama pendavyo, like uwezo wako na mamlaka yako, achia mafunuo ndani yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa
Ila mishale yote ya shetani, ila silaha zote za kichawi, zote naziteketeza, zote naziangamiza, zote nazivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe?
Baba, tunasema asante kwa upendo wako Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Huko sigara maganate haramagasi.
Nakupenda, ni nani ni kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe?
Mwenyewe Bwana, unatenda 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 mwenyewe Bwana.
Kupitia neno lako unatenda leo, tenda Baba, tenda leo, naponya wagonjwa, nabariki Baba, tenda Yesu kwa watu wote. Bwana, utatenda mwenyewe leo, utatenda mwenyewe Baba, utatenda mwenyewe Baba, utatenda mwenyewe, umetenda Baba.
Utatenda mwenyewe Bwana, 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 utatenda mwenyewe Bwana.
Dogo sikashaka mwenyewe ni siku ya leo, tenda Baba. Baba, ninakubariki, ninakuinua. Asante kwa sababu kila mmoja Mungu ambaye umemleta kwenye madhabahu. Baba, unajua ana haja na wewe. Nami nikuombe sasa Kristo, ni wakati wako Baba wa kusema naye, wa kupokea mizigo yake, wa kumfungua, wa kumweka huru. Amelia yatosha, amelia yatosha Baba. Yesu mtenda miujiza, Yesu mwenye nguvu, Yesu unayesikia, Yesu uonaye. Baba, muone mama yule, tetee leo, saidie leo, ponye leo, fungue leo, ondoa sasa machozi ndani ya moyo wake. Amelia kwa muda mrefu, majibu hayapo. Mungu, leta majibu kwenye madhabahu hii. Shuka Baba na majibu yako. Shuka Baba mwenyewe, shuka Yesu mwenyewe. Oh Mungu, nani anaujua moyo wa mwanadamu? Asante Baba, maana uko tayari kusema nasi kurusiparakasa. Nikupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, omba nikimshukuru Mungu. Kanisa zima tuseme amen. Alipo Bwana, alipo Bwana. Mbona mapiga yako? Mbona umepoa kidogo? Alipo Bwana, alipo Bwana. Kanisa liko jibu.
Kwa Yesu.
Jirani yako hajasikia. Liko jibu Mse jirani yako, mbe jibu lako lipo leo.
Kwa Yesu.
Inawezekana umepita kwenye magumu, inawezekana umepita kwenye mazingira yaliyokukatisha tamaa. Nitoshe tu kusema Mungu ana kusudi na wewe. Tazama jirani yako, mwambie Mungu ana kusudi na wewe. Kwa hiyo yale maeneo ambayo amekupitisha sio tatizo. Amekupitisha ili ushuhuda uandikwe. Amekupitisha ili ushuhuda ufanyaje? Uandikwe. Mambo unaona tunasoma ni nini? Ni ushuhuda. Bwana Yesu nasifiwe. Tazama, ukikuta mtu analia, ukikuta mtu ana magumu, unafika mahali unamwambia usilie. Usifanyaje? Usilie. Roho Mtakatifu akanifundisha, anasema kafundishe. Sio kitu kifupi sana cha kufundisha, dakika chache tu. Labda ananitosha. Tazama jirani yako, mwambie usifadhaike. Mwambie usifadhaike, mwamini Yesu. That is the message. Usifadhaike, mwamini nani? Yesu.
Unaweza ukafika mahali ukakutana na mtu ambaye ana mawazo yaliyomzidi. Mawazo yaliyomzidi yanakuwa ni mzigo. Na Yesu mara nyingi huwa anahitaji kupokea mizigo. Anasema njoni kwangu mliolemewa na nini? Na mizigo. Fadhaa ni nini? Fadhaa ni hali ambayo mtu anayo hajui afanye nini. Yaani umefika mahali ndani hofu imejaa, ndani shaka imetawala, na hujui ufanye nini. Roho ashukuriwe Bwana anasema usifadhaike, mwamini nani? Yesu. Tazama jirani yako mwambie usifadhaike, mwamini Yesu. Fadhaa ndani yake huwa inazalisha malalamiko, huwa inazalisha manunguniko, huwa inazalisha lawama, huwa inazalisha kukata tamaa. Halo? Unanungunika mpaka unafika mahali unapitiliza. Hata kama mtu anakutazama, unaona kabisa ndugu yangu hapo ulipofika sasa umepitiliza. Tazama jirani yako mwambie na wewe lipo hiyo. Amesema usifadhaike, mwamini Yesu. Halo? Anasema usifanyaje? Usifadhaike, mwamini Yesu. Kwa nini uamini Yesu? Kuna kitu anaenda kufanya kwa ajili yako mchana wa leo. Halo? Kuna kitu anakwenda kufanya mchana wa leo kwa ajili yako. Haikuwa jana. Leo anakwenda kukuponya. Leo kuna mahali Bwana ameandaa biashara yako, kazi yako, amekwisha kuiandaa. Anataka kupeleka mahali pale. Ili ufike mahali pale, anasema usifadhaike, usikate tamaa, usinungunike. Mwamini nani? Yesu. Tazama jirani yako. Sasa tunapofika kwenye eneo la kumwamini Yesu, kuna kipepo kitapita. Kwa hiyo tazama jirani yako. Mwambie leo usisinzie. Sasa kisinzia, ukisinzia na kuamsha. Sawa, nitakuja nikukabidhi mic. Kwa sababu Roho Mtakatifu kuna kitu anahitaji kufanya kwa dakika chache tu. Jua ni kweli mmechoka, wengine mmetoka safari, wengine mmetoka, mwili unachoka, lakini mpe tu Bwana Yesu kama dakika 15 mimi zinanitosha. Nisaidie kusema amen. Nisome Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Kinatamani sana twende mpaka mstari ule wa tatu.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Usifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Mstari wa 3. Basi mimi nikae ndani ya basi mimi nikaenda.
Pepo hilo limeanza.
Amen.
Basi
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
mimi nikienda kuandalia, nitakuja tena kuwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Sasa nisikilize, mara nyingi neno hili watu wamelitafsiri vibaya kwamba ni wakati wa kufa tu. Maana hata Yesu wakati amekutana na kina Martha anamwambia mimi ndio Bwana ufufuo, asema anajua siku ile ya mwisho atakuja kufufuka. Anasema mimi ndiye Bwana wa ufufuo. Kwa hiyo anasema msifadhaike wapi? Mioyoni mwenu. Kwa swala la Mungu najua wote unamwamini. Halo? Kila mmoja hapa anamwamini Mungu. Shida anayoiona Yesu kwetu ni kumwamini nani? Yeye. Anasema nyumbani mwa Baba yangu, anasema na mtu mmoja sio ananielewa. Anasema usifadhaike, nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi. Unataka nyumba, anasema kuna makao mengi. Unataka kazi, anasema kuna kazi nyingi. Unataka pesa, anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna fedha nyingi, kuna kazi nyingi. Nasema na mtu mmoja anaanza kunielewa. Anasema na mtu mmoja anaanza kunielewa. Anasema hivi, mimi nikienda kule kwa Baba, nikienda mahali huwa ninaandaa kazi kwa ajili ya mtu mmoja. Nisaidie kusema amen. Anasema mimi huwa naenda kuandaa.
Hello, naona mtu mmoja Yesu anasema anakwenda kuandaa kazi yako. Ukitoka hapo kesho unakutana nayo. Naona mtu mmoja Bwana anasema anaenda kuandaa biashara yako. Hebu sema guse jirani yako, mwambie Yesu ameenda kuandaa kazi yako. Anasema naenda kuandaa mahali. Kwani biashara huwa tunafanyia wapi? Lazima kuwe kuna mahali ambapo Yesu alitangulia kwanza. Yesu alishatangulia mahali pale, usiogope tena. Hata kama kuna wachawi kwenye biashara yako, Yesu alishatangulia mahali pale, akaweka jina lake. Anasema usiogope, mimi nipo. Anasema mahali pale kwenye biashara yako, mimi nipo pamoja na wewe. Mtu mmoja aseme anasema mimi naenda kuandaa mchumba wako, anamjua kule mbinguni. Anasema ninakwenda Bwana, wewe tulia tu hapa, alafu nikishamwandaa najua na uzuri wake, alafu nitamleta. Anasema na mtu mmoja si eneo, anasema ninakwenda kuandaa. Mguse jirani yako, mwambie ameenda kuandaa kwa ajili yako. Anasema makazi yapo, biashara zipo, kazi zipo, ameenda kufanyaje? Kuandaa. Mtu mmoja anasema, ila kuna kitu anakisisitiza sana, anasema Baba mnamwamini, niaminini na mimi. Nyumbani kwa baba yangu kuna kazi nyingi, kuna pesa nyingi, kuna baraka nyingi. Mimi nikishaandaa kwa ajili ya mmoja, huwa ninakuja namchukua, namwambia Grace, wewe unaenda kwenye ushonaji, kaa hapa. Wewe nakubeba na kupeleka kwenye ofisi, kaa hapa. Halafu anasema mimi nilipo huwa natangulia yeye kwenye ile ofisi yako, alishatangulia Bwana. Usiogope mchawi yeyote pale ulipojenga, Bwana alishatangulia, usiogope. Nisaidie kusema amen. Mwambie Bwana ameenda kuandaa mahali kwa ajili yako. Kwani sisi tunapanga, kuna mahali tumepanga, kuna mahali tumejenga. Hapo Bwana amepanda mahali hapo. Bwana leo anakwenda kusimika jina lako na kukutambulisha kwamba ameandaa kwa ajili yako. Mtu mmoja aseme amen. Anasema kitu kimoja kizuri sana. Anasema anachohitaji ni amini tu. Ndio maana anasema mume mwema huwa anatoka wapi? Kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana huwa anaenda kumwandaa kule juu mbinguni. Anachagua wa saizi ya kwako, anaangalia mnayefanana naye, anacheki moyo wako, alafu anamchukua, alafu anamleta. Mtakutana naye njiani, mtakutana naye mahali pale. Mtu mmoja nisaidie kusema amen. Anasema nimeenda, ameenda kwa ajili yako. Hebu sema amen. Nisikilize, kama wao walienda. Kuna siku moja mtu mmoja akaniambia, naenda Tanga mimi, naenda Tanga mimi. Nikamwakaja kwa baba, kasema naenda Tanga. Nikamwambia ameenda Tanga, sisi wa kwetu, sisi wa kwetu, amepanda mwenyewe, ameenda kwa baba kule mbinguni, anarudi na uweza usiopimika, anarudi na nguvu zisizopimika. Hebu nisaidie kusema amen. Usijiandae kwamba Bwana ameenda kuandaa kwa ajili yako. Baraka huwa zinaandaliwa, sema amen. Gari, ukiona mtu anaendesha gari ujue Bwana alishaliandaa akampa. Ukiona mtu ana kazi ujue Bwana alishaandaa akampa. Oh, ashukuriwe Bwana. Na wewe leo nyumba yako inaenda kuandaliwa, kiwanja chako Bwana anaenda kuandaa, atarudi kuja kukukabidhi. Hebu sema amen. Sikiliza mtu wa Mungu. Mungu siku zote anasema maandalio ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Kwa hiyo natamani leo ujiandae kupokea kutoka kwa Bwana ule mtaji wako. Mtaji wako ulikatika, sio tatizo. Bwana anasema ameandaa nyumbani kwa baba yake. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Anasema nimeenda kuandaa kwa ajili yako, maana umesikia neno kwamba ameenda kufanyaje? Kuandaa. Sasa watu wasema ameenda kuandaa mpaka tufe. Wewe mpaka ufe tena? Kwa hiyo maana uteseke hapo usubiri ufe ndo. Nasema hivi, kwenye biashara Bwana lazima atangulie kwenda kuandaa mahali pale ambapo wengine hawafanyi biashara, maadamu Bwana amepachagua, amesimika jina lake, nami ninatangaza wewe lazima ufanye biashara. Sema amen. Why? Because Jesus is the one who chosen that area. And that area, Jesus is there. Na kwenye hilo eneo Yesu yupo. Ndio maana anasema usiogope, usilalamike, wewe muite tu, anasikia.
Hebu sema amen. Lakini haya yatendeke, lazima uamini Bwana ameandaa kwa ajili yako. Mahali ulipoamini Bwana ameandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo mchawi yoyote, mganga yoyote asikusumbue. Hebu sema amen. Kwa nini? Mahali pale ni Bwana ameandaa. Sema na mtu mmoja si ananielewa. Tazama jirani yako, Bwana ameandaa kuandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo kama walikuwa wanafikiria yani uko pale kama vile umekosea njia, no, haujakosea njia. La pale ndipo Bwana alipochagua akaweka jina lake, hiyo biashara akakuweka mahali pale. Mtu mmoja sema amen. Watashindana, hawatakushinda hata siku moja, maana uko uwezo wa Bwana na kukabidhi leo. Hakuna mjini atakaye kushinda, hakuna pepo litakalo kugusa. Pokea uwezo wa Bwana, pokea hiyo nguvu ya Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea, sema amen. Akasema mimi nikishaenda, nikishaona mahali hapa mwanangu ofisi inamfaa, huwa ninakuja, halafu ninamshika, namwambia mwanangu tuondoke, mwanangu tufanyaje? Tuondoke. Halafu ukienda anakwambia kaa hapa. Sasa mjinga mmoja, halafu asiyejielewa mmoja ainuke, anafikiri labda amekaa peke yake. Oh, na Yesu kakaa mahali pale. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Nasema ameandaa. Mtu mmoja si kama ananielewa. Kwa hiyo ukiwa safarini, Bwana huwa anatangulia kwanza. Nani huwa anatangulia? Bwana huwa anatangulia kwenye ile safari, anakwenda kwanza, anakagua kwanza, halafu anajiridhisha, anasema safari ni salama. Kwa hiyo adui ainuke, pepo liinuke, mzimu uinuke, safari ni nini? Sikiliza. Kwa hiyo hebu leo natamani ndani ya moyo wako na wewe ujiandae. Bwana anasema akija anakubeba, anataka kupeleke kwenye kazi yako, kwenye eneo la kwako, kwenye eneo la kwako, kwenye biashara yenye mashiko. Hebu sema amen. Lakini ili uende lazima umejiandaa. Chanzo cha imani ni kufanyaje? Mwambie jirani yako, mimi nimejiandaa. Hata kama hataki. Mwambie nimefanyaje? Nimejiandaa. Walio tayari ndio ambao Bwana huwa anaenda nao. Sema amen. Walio tayari ndio Bwana huwa anafanyaje? Anaenda nao. Sikiliza, huyu mume anakusumbua, analeta za kuleta. Mwanangu amesema sadaka si umeshaweka, Bwana ameshatangulia. Bwana ameshafanyaje? Anaanza kumtengeneza. Kofi la kwanza anasema sijaelewa, ataelewa tu. Alo, kofi la kwanza anasema sijaelewa, anapigwa la pili, baadaye ananyoshwa, anakaa sawa sawa. Oh, si alikuwa anambia wewe acha kanisani. Sisi Roho Mtakatifu amebadilisha, ametoa zile tabia za asili, za uchoyo, za asili, za kiburi, za hasira, zilishaondoka. Akaweka moyo wa ibada, akaweka roho ya kufunga, akaweka roho ya utumishi ndani. Bwana wa vita ndiye baba yako, hajawahi shindwa na vita yoyote. Hata yani Bwana huwa anatangulia mitego yoyote tusiyoiona, yeye huwa amekwisha kutangulia, huwa anaitegua mwenyewe. Anashangaa huyu kaja akapata ajali njia ile ile, halafu huyo hapa anapita tu, yaani vizuri kabisa. Anajiuliza imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Yuko atanguliaye katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Natamani ukiamka asubuhi mwambie Bwana, hebu tangulia basi. Halo, tangulia kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo wakati wanauliza hajafungua bado, ngoja wewe wanakutana na Bwana wa vita, alishatangulia, alishafika kwenye biashara. Hebu sema amen. Watapigwa, watatoka mahali pale, wanajiuliza kimetokea nini? Bwana wa vita yuko kazini kwa ajili yako. Tazama jirani yako, mwambie bado unahuzunika? Anasema usihuzunike, anasema usilalamike, wewe mwamini tu Bwana kwamba nyumbani kwake kuna msaada kwa ajili yako, kwamba nyumbani kwa Baba madhabahuni hapa kuna msaada kwa ajili yako. Ndio maana nikamwambia Mungu hajakuleta bure, kuna kusudi. There is a purpose, there is a purpose. Na Bwana leo anahitaji, hebu mwamini Yesu ili afanye. Tazama jirani yako, mwambie simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana ameshatangulia kuandaa. Mwambie Bwana ameshaandaa.
Kwa kama ni uponyaji wako ulishaandaliwa, wewe una kazi ya kuchukua tu. Hebu nisaidie kusema na muujiza wako Bwana alishauandaa, una kazi ya kuchukua tu. Kiwanja chako Bwana alishaandaa, una kazi ya kuchukua tu. Hebu sema amen. Sema pastor, mimi naumwa. Bwana alishakuona toka unatoka kule na akaandaa uponyaji kwa ajili yako. Mtu mmoja sema amen. Kwa hiyo anasema wewe muamini tu kwamba leo unatoka na uponyaji wako na muujiza wako. Si nimesema mwanangu alikuja tu hapa aimbe, wakati anakuja kuimba namwambia kiwanja, baba sina hata mia. Naambia mimi leo alinihusu. Sawa, kazi yangu nimefanyaje? Nimemaliza. Mwanangu ulishahamia baba? Tayari? Tayari ishahamia yani. Nyosha mkono yako juu. Bwana anahitaji kukukaribisha kwenye biashara aliyoiandaa. Hello? Bwana anahitaji kukukaribisha kwenye ndoa yako ya mkini ulifunga ilikuwa haijaandaliwa, lakini yuko tayari leo kutengeneza ndoa yako, maana ameiandaa, anataka kukaribishe kwa upya tena. Mtu mmoja aseme amen. Kule kazini ulipo inawezekana kabisa kuna vikwazo, kuna magumu, lakini Bwana leo ameshuka kuandaa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Usilie tena, usiogope tena. Ameandaa hiyo biashara, huo ni mlango wa kwako. Hakuna mchawi yeyote, hakuna mganga yeyote atakayezuia hilo lango. Mtu mmoja aseme amen. Sema Bwana Yesu, nisamehe.
Bwana Yesu, Nisamehe.
Nililalamika sana, Nilinung'unika sana, Nikasema sina pesa, Nitafanyaje kazi?
Nililalamika sana. Nilinung'unika sana. Nikasema sina pesa. Nitafanyaje kazi?
Ashukuriwe Mungu aliyekutuma Yesu.
Ashukuriwe Mungu
Umesema nami, Umeandaa mtaji wangu, Umeandaa kazi yangu, Umeandaa biashara yangu, Nilivyolia yatosha.
Umesema nami. Umeandaa mtaji wangu. Umeandaa kazi yangu. Umeandaa biashara yangu. Nilivyolia Yatosha.
Asante, Maana unasema chanzo cha imani ni kusikia.
Asante. Maana unasema chanzo cha imani Ni kusikia.
Nimesikia, Nasema utanikaribisha.
Nimesikia. Nasema Utanikaribisha.
Niko tayari leo, Nikaribishe sasa kwenye kazi yangu, Niko tayari leo, Nikaribishe sasa kwenye ndoa yangu, Niko tayari leo, Nikaribishe sasa nyumbani kwangu.
Niko tayari leo. Nikaribishe sasa. Kwenye kazi yangu. Niko tayari leo. Nikaribishe sasa. Kwenye ndoa yangu. Niko tayari leo. Nikaribishe sasa.
Unayajua magumu ninayopitia, Unajua kuuma kwangu, Nimetembea, Nimezunguka, Nikasikia habari yako majibu kwako Yesu.
Ninayopitia. Unajua kuuma kwangu. Nimetembea. Nimezunguka. Nikasikia habari.
Na mchana wa leo ninaamini ulishaandaa kwa ajili yangu.
Mchana wa leo ninaamini ulishaandaa Kwa ajili yangu.
Yesu, usiniache, Usiniache, Nibariki na mimi, Niponye na mimi, Haujanileta kwa bahati mbaya Kule nilikotoka nilisikia sauti yako ukasema nenda, kuna majibu yako.
Yesu, usiniache. Usiniache. Nibariki na mimi. Niponye na mimi. Haujanileta kwa bahati mbaya. Kule nilikotoka. Nilisikia sauti. Ukasema Kuna majibu yako.
Asante Yesu, Niko tayari, Nimejiandaa kupokea.
Asante Yesu. Niko tayari. Nimejiandaa Kupokea.
Osikisaka Akosikisaka.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Familia yako imeyumba, yuko mmoja ameandaa kuirudisha tena.
Asante Bwana.
Yuko mmoja ana huruma,
Asante Jehova.
Ukasema mimi. Yuko mmoja mwenye huruma alishaandaa, Amesema tu mwamini leo ili akukabidhi muujiza wako.
Asante Bwana. Asante Jehova.
Bwana, muujiza kwa ajili yangu.
Meandaa Obashama, meandaa Bwana, meandaa Bwana uponyaji kwa ajili yangu. Ameandaa sikokosa, ameandaa Bwana, ameandaa nyumba yako, ameandaa watoto wako.
Bwana, muujiza kwa ajili yangu.
Walizalau Kazi yako ameandaa Bwana muujiza kwa ajili yako.
Bwana
Amesikia kilio chako, ameona mateso yako, hao waliokutesa watakutesa tena.
Kwa ajili yangu.
Ameandaa obashama